Wengi baada ya kutumia vidonge kama njia ya uzazi wa mpango ya kisasa, wengi wamekuwa wakikuta wanaangukia pua, unakuta anabeba mimba, sasa anarudi kwa lawama kubwa sana, nauliza inakuwaje sasa anabeba mimba ilihali nilikuwa natumia vidonge. Sasa naomba unisikilize kwa makini ndugu yangu, utaweza kubeba vidonge ikiwa utaweza kuvisahau. Ndio maana unatakiwa uwe makini sana unapopewa maelekezo. Lakini namba mbili, wengine pia wanachukua au wanatumia vidonge kusipo muda sahihi, yaani usipotumia kwa muda sahihi ambao utakuwa ulipangwa na ambao utakuwa ulielekezwa, ndugu yangu, itakupelekea hiyo changamoto itakupelekea kubeba ujauzito. Kwa hiyo fuata maelekezo ambayo utakuwa umepatiwa. Kama utakuwa na swali lolote juu ya njia za uzazi wa mpango za kisasa au na changamoto yote ya uzazi, basi Dr. Jimmy leo niko hapa kuhakikisha afya yako inaimarika. Hakikisha una share video hii na mwenzako au pengine unamtumia ambaye anakuwa na changamoto hiyo ili aweze kupata suluhisho.